Karibu watazamaji wetu wa Al Shifaa TV na leo tuko na Pday Hurricane katika Amsha Leo concert. Hii show ya leo umeipataje? Je, ulialikwa na mwenye show ama ni wasanii wenzako walikuambia maneno haya?
Oh, show ya leo ilikuwa ya dem fulani anaitwa Diana Davids, ako German, na sijui ilikuwaje kuwaje, akasema ana event tarehe 2 mwezi wa 10, na pengine alipewa namba yangu, pengine kulikuwa na recommendation ndo akanitafuta, so tukapatana, ndio maana niko hapa sasa hii. Hivyo ndo tulipatana na hii event.
And what songs are you going to perform? Ni ngoma gani utaachilia siku ya leo tutasikiza, na zile best zako labda pia utaachilia siku ya leo?
Kwanza kama kawaida Safari ya Bamba is my favorite. Kisha tuna Twende, kuna my latest release ni Wewe na Nyota. Alafu kuna ngoma naachilia tarehe 6 ambayo nimeshirikisha Saru wa Manyaru, nafikiri leo tutakuwa naigusia kidogo.
Ngoma na Nyota Ndogo, fununu zilisema kuwa ulikuwa unamtaka. Hebu tueleze zaidi kuhusu fununu hizi.
Kweli ni kwamba Nyota alinimind na Nyota alinipenda. La, siwezi sema alinitumia ndo aregeshe mumewe yule wa zamani, sababu pia mimi nilifaidi. So bwanake alivyoona akaonyesha interest kwamba anataka kurudi na amerudi, all the best. Wakosana tena na mzee wake aje, mi niendeleze kama kawaida. Mimi hakuna kitu napoteza yani kwa life yangu, ama vipi? Yeah.
So umemkubali?
Mi namkubali vile alivyo, akija fresh akienda fresh.
Kama ni kiki labda ulikuwa unatafuta ama ni Nyota alikuwa approach kivipi? Hebu tueleze uhusiano wenu ulikuwa kivipi, na pia unatoka katika familia ya Kikristo na masuala ya kujiunga na Nyota Ndogo, je, haukuogopa ita interfere na career yako?
Mazee mi si msanii wa kiki yani. Kwanza kiki huwa naona ni utoto sana. Na mimi nilimkataza Nyota asipost chochote. Sababu yeye tayari alikuwa anatetesi kwamba mumewe wana issues. So pengine aliitumia ndo amvute tena ule mzee. So mimi siwezi jua. Lakini mimi ninachojua mimi si mtu wa kiki yani. Hata ngoma yangu na Saru naiachilia kama kawaida. Mimi sio mtu wa kiki. Yeah. Jua Nyota ni Muislamu. Nyota ni Muislamu, mimi ni Mkristo. So nafikiri pengine alitamani body, unajua tricep fresh. So siwezi jua. Nyota ni binadamu, mbali na dini ni binadamu. Na mimi mbali na dini ni binadamu. So sikuwa na ugumu wowote.
Kuna wakati ulivaa nguo za kufanana na kina Chikuzee, hebu tuelezee kulikuwa na nini pale ndani?
Ule ni mchongo ambao ulivana tukiwa kwa SK Macharia pale Murang'a. Tulienda kwa sababu ya event ya SK Macharia, na pale pale George akasema niletee hao wasanii vile walivyo tufanye kazi. Na tukafanya kazi, kila mtu akatengeneza mamilioni yake, tukawachana in peace. Yes bro.
Alafu kuna mtazamaji mmoja anajulikana kama Abu Ali wa Raia TV. Na kama kuna tetesi, hebu tueleze zaidi kulikuwa na shida gani kati yenu wawili?
Yangu imeanza, lazima niende. Abwali ni mtu mdogo sana. Kumuongelea mimi yani ni haifai bro. Haiwezi.
What do you have for the new fans ambao wanakusikiza saa hii, ambao wanatarajia ngoma kali kali? What do you have for them?
Let me say, my talent is a God-given. I believe I have something unique. It's an intellectual property that no one can have. Eh? And maybe I can promise you guys, you will receive more and more vibes as long as I live. Yani nikiendelea kuishi mtasikia raha. Kwa the new fans, eh? From Radio Mo, I love you. Nifuatilieni kidogo bana. Tumeochoma sana Instagram, sijui wewe unasema unijui.
Apart from working with Nyota Ndogo, who are you looking forward to work with? Tuelezee pia.
To, you see, now I'm getting into Nairobi. I'm done with Saru. I'll be going to Major and then jump to Wasafi and do wonders. I'm this kind of a person. I'm doing my performances right away, and it's live. You know. Nobody can do that. It's only me and maybe Susumila and Nyota Ndogo, and you see. So, nifuatilie.
Rumors zimesema kuwa artists from Mombasa don't support each other. Je, uko na kauli gani juu ya swala hili?
That is true. That is true because, and the reason as to why we don't support each other, it is because the upcoming artists are too much, no. Wanajua sana. Kwa hivyo sisi watu ambao tumetoka kidogo tunaona kusikilia mtu ambaye anajua tayari ni ngumu. So kila mtu apigane na hali yake. Yeah.
Sikiza hiyo. Natafuta mchezo kula kapindi.
Mpatire bure usiosiniai tiai ya masura